Ndugu zangu, mapito ya watoto waliokosa wazazi sio mapito mepesi. Mimi nimesimama hapa, mama yangu alifariki nikiwa form 2, baba yangu alifariki nikiwa form 4, na ni mtoto wa kwanza kuzaliwa. Haikuwa rahisi kufika hapa nilipofika.
Hizi ni ripoti za kutokea mkoani Kigoma na ni ripoti za Ramadhani Karimu, ambapo leo hii mkuu wa wilaya ya Kigoma Mheshimiwa Rashid Chuachua ameweza kukutana na kufuturisha watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu na watoto ambao wanalelewa katika vituo vya kulelea watoto yatima. Na hapa ni Kigoma mjini na amekutana na watoto hao zaidi ya 200. Tunaelekea kufunga huu mwezi wa Ramadhani, lakini ameshirikiana pamoja na wadau mbalimbali wa hapa katika manispaa ya Kigoma Ujiji. Kubwa zaidi amesisitiza kuendelea kuwalinda watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu na mazingira hatarishi.
Leo mbele yenu tuna watoto. Sisi watu wazima tulio hapa, tukitoka hapa wengine tunakwenda kulala na familia zetu. Baadhi ya watoto wakitoka hapa wanakwenda kulala kwenye makaravati barabarani. Leo tumekutana, tumekula futari nzuri, lakini kuna wenzetu watoto hawa tangu umeanza mwezi wa Ramadhani na pengine tangu wamebadilisha maisha yao kutoka katika maisha yenye upendo wa kuishi kwa wazazi pamoja na wazazi wawili na kwenda katika mitaa mbalimbali kutafuta riziki, hawajawahi kula chakula kizuri kama tulivyokula leo. Leo tunao watoto wetu nyumbani na wengine tumekuja nao hapa, wanapata huduma zote, lakini tunao watoto ambao hawapati huduma yoyote ile. Watoto hawa wanaishi katika tabu, katika dhiki, lakini katika dunia iliyojaa mapambo, raha na starehe, na dunia iliyozungukwa na watu wenye uwezo wa kuwasaidia. Ndugu zangu, mapito ya watoto waliokosa wazazi sio mapito mepesi. Mimi nimesimama hapa, mama yangu alifariki nikiwa form 2, baba yangu alifariki nikiwa form 4, na ni mtoto wa kwanza kuzaliwa. Haikuwa rahisi kufika hapa nilipofika, lakini walijitokeza watu wa kushika ndoto zetu. Ndio maana leo tunasimama, tunakuwa viongozi, tunasikilizwa na kutoa maelekezo na kuacha alama. Na kwa maana hiyo leo tumesikiliza historia za watoto wa familia tatu. Watoto watatu wanaishi pamoja, lakini kuna mtoto Rama na kuna mtoto mwingine wa mwisho kuelezwa ambaye leo pia atapewa zawadi ya baskeli. Lakini watoto hawa wako 250 tumeambiwa. Hatuwezi kutatua changamoto zao zote kwa mara moja, lakini ofisi ya mkuu wa wilaya itaendelea kuwashirikisha ili tuhakikishe kwamba watoto hawa wanapata msaada unaostahili. Tunao wataalamu wetu ambao wanawatembelea watoto hawa, wanawaangalia na kuwachunguza na kuwafuatilia na kujiridhisha kwamba watoto hawa bila ya kuwapa msaada sisi, hakuna mtu anayeweza kuwapa msaada wowote.
Kwanza tulipata jumla ya watoto waliotambuliwa 252. Na katika watoto hao 252 wanaoishi na wazazi wao wote walikuwa ni watoto wa kike 5, wa kiume 87. Wanaoishi na mzazi mmoja tulipata jumla ya watoto 13 ambao ni wa kike na wa kiume walikuwa 59. Lakini pia tulikuwa na watoto ambao wanaishi na walezi. Hapa tunaposema walezi ni wale watoto ambao wanaishi na bibi, shangazi, mjomba au mtu mwingine. Na hapa tulipata hatukuwa na mtoto hata mmoja wa kike, lakini wa kiume walikuwa 53. Na wanaofanya kazi kwa watu, kuna watoto ambao wana umri mdogo miaka 18 au chini ya hapo, tulipata ni watoto 16 ambao ni wa kiume. Lakini katika pia utambuzi wetu tulipata watoto ambao wamejiajiri wenyewe, jumla ya watoto 30 ambao ni wa kiume. Lakini pia tuliweza kukutana na watoto ambao sio wa Tanzania, ambao walikuwa ni watoto watatu wa kiume. Lakini pia pamoja na hao tulikutana na watoto ambao wanajilea wenyewe katika umri mdogo chini ya miaka 18, na ni watoto 4 ambao wote ni wa kiume. Lakini pia wanaotamani kurudi shule Tulikutana na watoto ambao kama tulivyosema hapo mwanzo jumla yao ni 252 me, lakini na 118 K. Kulikuwa kuna ambao wanatamani kurudi shule pamoja na kwamba sasa hivi hawasomi. Watoto hao wa kike walikuwa 18, wa kiume ni 211. Lakini wasiohitaji kurudi shule ambao sio kwamba hawapendi kujiendeleza, lakini wanatamani wapate ujuzi wa aina yoyote, walikuwa ni watoto 41.
Hii ni ripoti ya Ayo TV kutokea hapa mkoani Kigoma. Mimi naitwa Ledreams TZA wa Ayo TV na millardayo.com.